Poa, naitwa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIPA.
Wewe sio Mohamed, ni Dr. Mohamed.
Mimi ni daktari wa binadamu kwa hiyo lazima uanze na umande wangu Doctor of Medicine MD, Bachelor of Medicine and Surgery.
Sasa subiri kwanza. Mimi nikasema siku nikikutana na Mohamed, kwa sababu siku zile Tabata uliniambia kwamba utasafiri na Simba kwenda Mohamed wa tano kwenda kumwangalia mnyama na Wydad Casablanca.
Nitakwenda,
Kwanza safari ulienda?
nilikwenda na mwaka huu natarajia pia kusafiri michuano yote kwa sababu ukizingatia Simba wameandaa kampeni ya Shabiki Bingwa ambayo inakupa platform au fursa wewe shabiki wa Simba kuweza kushinda kwa kushiriki, then baadaye unapata fursa ya kusafiri na klabu yako sehemu yoyote duniani itakapokwenda kucheza kwenye mchezo ya CAF Champions League na African Super League. Kwa hiyo binafsi nashiriki mchezo huo na mimi mwenyewe msimu ujao nimejiandaa kwenda, passport tayari ninayo, msimu ujao nakwenda kushiriki popote pale Simba atakapokuwa nami nitakuwepo. All over the African nitakuwepo. Simba Sports Club tumejipanga, na mimi kama msemaji wa Simba VIP nimejipanga vizuri. Niambie.
Bana, leo una game na mtani wako Dar es Salaam Young Africans saa 1. Sawa, hakuna dalili ya mawingu na wanasema kidogo kukiwa na mvua unapata kamseleleko.
Amna, hizo ni imani za watu tu ambao hawazungumzii mpira. Mpira unacheza kwa namba uwanjani, on pitch. Tactics and tactical ndio zinaamua game nini ushinde. Quality ya wachezaji ambao nao kwenye mechi husika ndio inaamua wao. Leo kwa mara ya kwanza toka mpira wa nchi hii umeanza, dabi ya Kariakoo inafanyika hapa Mkwakwani Tanga. Ni historia inaingia kwenye rekodi. Toka mwaka 1965 mpira wa nchi kuanza kuchezwa, leo tunakuja kushuhudia dabi ya Kariakoo nje Dar es Salaam. Wow, what a moment. Is a beautiful wonderful moment here. Tuko live kutoka Mkwakwani hapa na sisi wanarunyasi tumetaradadi. Leo sasa hivi saa 7 uwanja unakaribia kujaa. Maana yake wana Simba tunahitaji mechi. Ukiangalia tuna misimu miwili hapa nyuma tumekosa ubingwa na hii ngao ya jamii tumeikosa. Kwa hiyo tuna kiu ya kuipata hii ngao ya jamii kama sehemu ya kujivutia machozi, lakini kama sehemu ya kuelekea msimu ujao kama malengo ya klabu inavyosema, msimu huu tunahitaji kurudisha makombe yote ambayo yalipotea pale mtaa Msimbazi Kariakoo. Kwa hiyo tunataka tuanze na hapa kwenye ngao ya jamii, tufuate NBC Premier League, then tufuate FA Cup, then tumalize na CAF Champions League kama sio African Super League. Kwa hiyo tuko vizuri, tuna wachezaji wa kutosha. Sajili ya Willy Soba Onana MVP huyu inatosha kabisa wana Simba kutembea kifua mbele kama tumepigwa ngumi ya mgongo, tukiamini kwamba tunatoka matokeo mazuri leo. Lakini uwepo wa Shemalo, Shefondo Malone, Shemalo Fondo, mchezaji huyu MVP kutoka pale Cameroon, Coton Sport, tupo naye pale, anatawala kabisa dimba la nyuma pale kwenye back zone. Ni moja bonge la mchezaji ambaye so far mpaka dakika hii ndio anaongoza kwa takwimu katika michezo yote ambayo umeona umeshuhudia katika hii michuano ya ngao ya jamii. Ndio mchezaji mwenye takwimu kubwa, ana rate ya 10 ya 10. Hiyo ni rate ya TFF, bodi ya ligi, CAF, FIFA na Runyasi kwa ujumla. Hiyo rate ya 10 ya 10.
Bana, Mohamed, wewe mimi nikikuachia kipaza umalize. Subiri tutaonana baadaye baada ya game.
Poa poa, umetisha sana ndugu yangu.
Hamna no.